Mwenyezi Mungu amghufirie mzee wetu. Kwa hiyo mzee wetu, pamoja na pole tunayokupa, lakini tunafurahi vile vile na kwamba ampata bahati ya kuzikwa pale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, mimi nikupe pole kwa niaba ya mashekhe wote na Waislamu wote waliopo na ambao hawakupata nafasi ya kuja. Nikupe pole kwa sababu ndio utaratibu wetu katika Uislamu kupeana pole. Na yamesema mengi katika mawaidha. Sheikh Talib ametuambia sana juu ya fadhila za kufia katika mji wa Madina. Ameeleza sana, kila mmoja ameelewa, na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini na mashekhe wamezungumza, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kazungumza, Sheikh Walidi na Sheikh wa mkoa wa Mwanza kwa niaba ya mikoa yote ya kanda ya Ziwa, Sheikh Kabeke amezungumza. Tunashukuru sana kwa mawaidha, pamoja na wazee wetu wengi wametoa pole, wamesimama. Yote hayo ni kwa sababu ya mahaba na mapenzi ya mzee wetu Mzee Omar Rashid Mchengerwa. Kwa mimi natoa pole kwa niaba ya Waislamu wote, na tunaloweza kusema ni yale mafunzo ya Mtume. Unapompa mtu pole, kuna dua unasema kama ile ambayo nilikupa mwanzoni tu mara tu baada ya kukutana, inayosema a'dhama Allahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayitik. Mambo matatu, yaani Mwenyezi Mungu ayafanye makubwa malipo yako, kwa sababu umefiwa, unahitaji kuwa na subira, umepatwa na jambo kubwa, lakini pia kupewa pole kuwe ni kwema. Kisha amsamehe Mwenyezi Mungu marehemu mzee wetu Omar Rashid Mchengerwa. Na maneno mazuri ni ya Imamu Shafi'i. Alikwenda kumpa pole mtu mmoja, kisha akamwambia, mimi ninakupa pole, lakini mimi mwenyewe ninakupa pole, sikupi pole kwa sababu nina hakika ya kuishi milele. Nakupa pole kwa sababu ndio mwenendo wa dini. Inni muazik la anni ala thiqatin min alkhulud walakin sunnatu din, ni sunna, ni mwenendo tu wa utaratibu wa dini. Fama almuazza bibaqin ba'da sahibihi wala almuazzi walau asha ila hin, hakuwa mwenye kupewa pole ataendelea kuishi tu baada ya yule mfiwa wake, wala mwenye kutoa pole, wote wawili hao wataondoka katika ulimwengu, hata waishi muda mrefu kiasi gani. Kwa hiyo tunakupa pole. Mwenyezi Mungu amghufirie mzee wetu. Al-Baqi'ul Gharqad, Mtume alikuwa anatoka saa 8 usiku anakwenda pale kwenda kuwaombea watu, wana ile dua anasema wanazuoni mpaka leo inatembea. Kwa hiyo mzee wetu, pamoja na pole tunayokupa, lakini tunafurahi vile vile na kwamba ampata bahati ya kuzikwa pale. Nitakuchekesheni kidogo katika amali zetu za hija. Tuliwahi kwenda katika hija, nikatoa habari hizi za mambo ya kufa, kama mtu anaweza akapata bahati ya kufia huku, basi itakuwa ni vizuri na afe. Nyinyi mahujaji muelewe fadhila hizo. Mzee wangu mmoja sitaki kumtaja, akasema, mwanangu Abubakari, aka wacha nikafie dawa, mimi wacha nikafie dawa. Akakataa kabisa kwa kufia Madina, atakaje afie dawa. Lakini pale pana fadhila ambazo amezitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na ziendelee dua kila mara. Na mimi alikuwa rafiki yangu, ilikuwa siku nyingine kutafuta sikupati, basi namtafuta yeye, kisha yeye anakuhangaisha, bwana mtafute Sheikh Abubakar, bwana mtafute mufti bwana. Alikuwa rafiki yangu sana. Mwenyezi Mungu amrehemu na amghufirie. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya serikali tumekuja hapa kuungana sote kwa ajili ya kuja kumpa pole mtumishi mwenzetu wa umma, waziri wa nchi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye kama alivyoeleza historia ya baba ametangulia mbele ya haki jana alfajiri kuamkia leo kule Saudi Arabia, akiwa kwenye Sala ya hija, umra. Mheshimiwa Mchengerwa, kwa niaba ya watumishi wenzangu ndani ya serikali, tumekuja kukupa pole. Taarifa hii tumeipata kwa mshtuko mkubwa. Taarifa hii imekuja ghafla, watu wengine wako kwenye majukumu mbalimbali. Naamini kila mmoja baada ya kupeana taarifa atautumia muda wake vizuri kuja kutoa pole kwako. Na kwa kuwa umedokeza ratiba nzima mpaka tarehe 27, naamini kila mmoja atatafuta mahali pa karibu kuja kukutana nawe kwa ajili ya kushiriki kwenye ibada hiyo ya kumwombea baba yetu Mzee Omar Rashid Mchengerwa. Pokea pole hizi kutoka kwa watumishi wenzako. Wanakusihi katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mzee wetu, baba yetu mzazi, uendelee kuwa mtulivu wewe na familia, na tuendelee kumwombea marehemu. Sheikh mkuu ameeleza kwamba kuzikwa kwake kule Madina nako pia kunaleta heri, ingawa tukuomba jambo hili litokee. Tulitamani tuendelee naye, tushiriki naye kwenye shughuli mbalimbali, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameamua amtangulize mbele za haki. Na kulikotokea kifo ni mahali patakatifu. Sisi tunaichukua hii kama ni jambo kubwa sana, na hasa la kwenda kuhitimisha safari yake na kutengeneza malalo yake kule kule Madina. Viongozi wa dini wana mengi ya kueleza kwenye hilo. Si tuendelee kupa pole. Tuko pamoja nawe, tutaendelea kufuatilia ratiba kuona kama kuna eneo ambalo na sisi tunaweza kuhusika, tuweze kushiriki kamilifu katika kipindi chote kwenye ratiba hii mpaka tarehe 27. Lakini bado mtumishi mmoja mmoja atakuja mbele yako kuja kutoa pole, tukijua kwamba msiba huu ni wetu sote. Mzee wetu kwa kuwa alikuwa na umri mkubwa kuliko nasi, ni mzee wetu, mlezi wetu. Yale yote mema aliyotenda, jukumu letu ni kuyaendeleza. Ndiyo njia pekee ya kuweza kutambua na hasa mchango wake wakati wote akiwa hapa duniani. Na umeeleza vizuri matendo yake mema, vitu ambavyo alikuwa anachukizwa navyo, anatuachia urithi ambao tunapaswa pia kuuendeleza. Viongozi wa dini, viongozi wa chama na serikali, waombolezaji wenzangu, kwa kuwa hapa kuna ratiba ya dua, lakini baadaye kutakuwa na safari kwenda Yombo, mridhie niishie hapo baada ya kutoa pole, na sasa tuendelee na ratiba. Asante sana.